Katika karne hii ya 21, keki ya harusi ni kitu muhimu sana ambacho hakijawahi kukosa katika sherehe, na pale inapokosekana, waandaaji hutumia kila namna ya kutafuta kitu chochote kitakachoashiria tukio la keki. Kiufupi, tukio hili ni muhimu sana. Watu hutumia kiasi kikubwa cha pesa kuhakikisha wanapata keki ya harusi yenye mwonekano mzuri na pia yenye ladha tamu. Lakini je, umeshawahi kujiuliza utamaduni huu wa kula keki katika harusi ulianzia wapi na lini? Kama uliwahi kujiuliza maswali hayo, basi furahia, kwani video hii inakuja na majibu yote. Tafadhali jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza neno subscribe, kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Inadaiwa keki ya kwanza kabisa ilitumika zamani sana katika maeneo ya Ugiriki, lakini historia za maandishi zinaanza kueleza utaratibu wa keki za harusi katika maeneo ya Warumi ya hapo kale, kwa kuwa utawala wa Kirumi ulikuwa umeendelea sana katika mambo mengi, hivyo hata rekodi zake kuhusu matumizi ya keki ziliandikwa katika maandiko ya kale. Inadaiwa keki ya kwanza ilikuwa ni mkate wa ngano tu, ambao wakati wa sherehe ulivunjwa juu ya kichwa cha bibi harusi kuashiria bahati na uzao. Baada ya hapo, maharusi walikula vipande vilivyovunjwa, ikiwa ni tendo linaloashiria umoja wao kama wanandoa, na vipande vilivyobaki vilichukuliwa na wageni waalikwa kama ishara ya bahati. Utaratibu huu uliendelea mpaka karne ya 43 ambapo Warumi walitanua mipaka yao na kuimiliki sehemu ya Uingereza. Hapo ndipo Waingereza wakaanza utamaduni mpya wa kutengeneza mikate, kisha wanawarushia maharusi kama njia ya kuhamasisha uzao. Lakini baadaye waliachana na mikate na wakaanza kutumia maandazi yaliyokuwa na viungo mbalimbali pamoja na staftahi tamtam ambazo waliziweka kwa pamoja na kutengeneza mwinuko kama wa keki za siku hizi, na maharusi walitakiwa kukisi juu ya mwinuko wa vitu hivyo bila kuvigusa, na wakiweza walimaanisha kuwa bahati njema ipo juu yao. Ilipofika mwaka 1685, utaratibu mwingine ulianza. Sasa walianza kutumia mkate au pai kama wanavyouita wenyewe, lakini mkate huu haukuwa na viungo wala vitu vyenye sukari sukari kama ilivyo sasa. Mkate huu ulitengenezwa kwa korodani za kondoo na viungo mbalimbali vya ndani kutoka kwa wanyama, na waalikwa walitakiwa kukata kipande na kula. Kukataa kula kipande cha keki hiyo kulimaanisha unawalaani maharusi wakaishi katika maisha ya shida na yasiyo na furaha. Pete ilikuwa ikifichwa ndani ya keki hiyo, na yule ambaye kipande chake kitakuwa na pete aliaminika ndiye atakayefuata kufunga ndoa. Lakini katika karne ya 17 waoka mikate walianza kutengeneza keki ambapo walianza kuwekaweka sukari juu yake na rangi nyeupe kuashiria usafi wa bibi harusi, yani hajawahi kuguswa na mwanaume yeyote. Na keki hizi zililiwa katika sherehe, na wakati mwingine maharusi walikuwa wakichukua na kwenda kuzila nyumbani. Inadaiwa kuwa keki za ngazi ngazi kama ambazo zinatumika hivi leo hazikuwahi kutumika mpaka ilipofika karne ya 18, na nyuma yake kuna stori ya mapenzi ambayo naomba kwa heshima na taadhima ni kuelezee kwa kifupi. Inadaiwa huko jijini London, Uingereza, kulikuwa na mtengeneza mikate na keki ambaye alimpenda sana binti wa bosi wake, na katika eneo hilo kulikuwa na kanisa la ngazingazi lililoitwa St. Bride Church. Hivyo kijana huyu alitaka kutengeneza keki nzuri iliyo na muonekano kama wa kanisa hilo ili aweze kumvutia binti huyo akubali kuolewa naye. Na baada ya wawili hao kuoana, keki za ngazingazi zikachukua nafasi katika harusi za watu, na mpaka hii leo muundo haujabadilika, isipokuwa mitindo mbalimbali ya kuipamba keki imekuwa ikibadilika. Nilitaka tuishie hapa, lakini wacha nikupe bonus ya historia za pete za ndoa, maana nina imani kuna watu wamekuwa wakikutana na maswali ya kwa nini watu wanavaa pete au utaratibu huu ulianzia wapi. Basi wacha tutazame utaratibu huu ulianzia wapi na kwa nini na unamaanisha nini. Ni matumaini yangu umekwisha subscribe Bongo Fasta, kwa sababu kufaidi video nzuri kama hii bila ya kusubscribe ni kuninyima haki za msingi. Okay, twende kazi kwenye pete za ndoa. Na imani kama hujawahi kumvalisha au kuvishwa pete ya uchumba au ndoa, basi utakuwa ushawahi kushuhudia ndugu, jamaa au rafiki akipitia mchakato huo.
Kwa hivi sasa ni mchakato ambao haupingiki na umehusishwa mpaka kwenye taratibu za baadhi ya dini katika kukamilisha tukio la kufunga ndoa. Lakini historia inanieleza kuwa utaratibu huu wa pete ni wa zamani sana na chimbuko lake ni huko Misri ya zamani, au tuseme Ancient Egypt. Kama hujawahi kujua, napenda ufahamu kuwa Misri walikuwa wakiishi maisha ambayo hayaendani na wakati huo. Ni kama walikuwa mbele ya muda, na ndio maana kuna vitu vingi sana walivifanya hapo kale mpaka sasa dunia bado inashangaa ni jinsi gani viliwezekana kufanyika kwa wakati huo. Inadaiwa kuwa wapenzi walioamua kuishi pamoja walikuwa wakivishana pete ambazo zilikuwa zimetengenezwa kwa matilio ya mianzi, na walikuwa wakivishana pete hizi katika mkono wa kushoto, kidole cha nne kutoka kwenye dole gumba, ambacho mpaka hii leo ndicho kinachotumika na watu kuvalishana pete. Na walikuwa wakitumia kidole hicho kwani waliamini katika kidole hicho kuna mshipa wa upendo ambao umetoka moja kwa moja kwenye kidole mpaka kwenye moyo, na mshipa huo unafahamika kama the vein of love. Na walikuwa wakivaa pete kuonyesha kwamba kila mmoja amejidhatiti na kuamua kuishi na mwenza maisha yake yote. Na pete hizo zilikuwa ni za duara, wakimaanisha mapenzi yao ni kama duara lisilo na mwanzo wala mwisho. Wagiriki na Waroma nao walifuata katika utaratibu wa kuvishana pete, ambapo wao walikuwa wakitengeneza pete za ngozi, mfupa na hata pembe za ndovu. Wakati wakiendelea na hilo, matumizi ya chuma yakaanza, ndipo wakahamia katika kutengeneza pete za chuma. Lakini kwa wale waliokuwa na utajiri, walikuwa wakitengeneza pete zao kwa kutumia dhahabu na shaba. Haikuchukua muda, utaalamu wa kunakshi pete za ndoa kwa matakwa ya wanandoa ukaanza. Hivyo watu wakaanza kuweka pete zao vile wanataka ziwe, kuanzia kwenye kuweka michoro mpaka herufi za majina yao, na wengine wakaweka ujumbe wa mapenzi ndani ya pete. Na utaratibu huo wa pete unaendelea kutumika mpaka hii leo, huku kukiwa na mitindo mbalimbali kulingana na gharama na vile mhusika anataka. Asante kwa kutazama video hii. Tafadhali usisite kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Lakini pia kama hujaolewa, unaweza kuniandikia ujumbe kwenye sehemu ya comment ili tuangalie tunafanyaje mimi na wewe. Okay, ni utani. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.